Ni ligi gani ukiona kwenye betting unaanza kuwa makini zaidi?
Ligi ambayo nikiona kwenye betting nakuwa makini.
Ndio.
Makini kwa maana ipi? Yaani inanipa wasiwasi au ina ugumu katika kubashiri ama vipi?
Yani yani ugumu.
Ligi kuu ya England
Kwa nini ligi kuu ya England?
kwa sababu ya ushindani uliopo.
Ndio.
Yes, kuna ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo nafikiri matokeo huwa hayatabiriki kwenye makaratasi.
Ndio.
Yaani huwezi kusema tu fulani atashinda, fulani atashinda, sio kweli.
Sio kweli.
Yes, kwa sababu hata timu kubwa inaweza kafungwa na timu ndogo kirahisi na yani ni kitu cha kawaida tu kwao, kwa sababu wamewekeza kwenye ushindani wa kweli. Kwa hiyo ni ligi ambayo nakuwaga nayo makini sana, lakini ligi nyingine, ligi ya Italy.
Ya Italy.
Yes.
Kwa nini Italy?
Ligi ya Italy pia na yenyewe haitabiriki, haitabiriki kwa sababu ya option zile, yani yale machaguo ambayo ndo yanaongoza kwa kunitengenezea pesa Italia hayapo, na yale yanayobakia hayatabiriki katika njia ya moja kwa moja.
Ndio. Naam. Hayapo. Machaguo kama yapi, George?
Machaguo mimi ambayo mimi nayapenda zaidi, mfano ni kubashiri kupitia magoli, wingi wa magoli, lakini kitu kingine unaweza ukailinda timu kubwa ukiwa na wasiwasi dhidi ya ile timu ambayo ya chini ambayo inakutana nayo.
Ndio. Magoli. Ndio.
Unaweza ukamlinda Juve ukakuta Juve mechi kafungwa na Udinese goli 2, kafungwa sijui na Genoa goli 3.
Kafungwa. Ndio.
Lakini option nyingine mimi napenda kucheza handicap.
Handicap.
Yes.
Kwa nini handicap, George?
Handicap kwa sababu napenda mara nyingi kuiboost odds zangu kuwa kubwa. Sasa handicap ni pale ambapo mimi naweza nikasema kwamba Arsenal wanacheza na Hull City let's say au Brighton.
Ndio.
Nampa Arsenal negative moja, hasi moja, alafu ashinde hiyo mechi.
Ndio.
Tafsiri yangu ni kwamba aende kwenye mechi akiwa amefungwa tayari goli moja.
Goli moja.
Kwa hiyo ili ashinde mbele ya Brighton ya Arsenal inabidi asiruhusu goli lolote, alafu apate magoli mawili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kukuta odd yake ni kama moja ya 55, 60, 70.
Ndio.
Yes.
Umewahi kubadilisha prediction dakika za mwisho ukaja kujutia?
Mimi katika kitu nafanya, mimi kwanza nikibashiri siko busy na simu.
Ndio.
Kwa sababu sio muumini wa cash out, mimi namba moja.
Cash out, mtu wa cash.
Yes. Alafu mimi yani mimi mechi zinaanza Jumamosi, lakini kuanzia leo tayari naanza kutengeneza options zangu.
Ndio.
Kwa kufikia Ijumaa mimi nakuwa ni make decision yani clear kabisa ni nini ambacho naenda kufanya.
Option zako. Kati ya takwimu na feeling ya mchambuzi, wewe unaamini kipi zaidi?
Takwimu ni kitu cha msingi katika kufanya analysis.
Ndio.
Takwimu yani uwezi, yani takwimu ni organ kubwa zaidi kwenye kufanya tathmini ya kina kuhusiana na maendeleo ya soka kwa mchezaji au kwa timu.
Ndio.
Lakini hisia ya mchambuzi na vitafsiri mimi ni observation yake, kile alichokiona plus utashi wake, yeye anatupa maoni gani.
Ndio.
Kwa vitu vyote ni muhimu, lakini takwimu inakuwa ni organ muhimu zaidi, kwa sababu kwenye hisia kuna muda mchambuzi anaweza akatoka tu hata naye nje ya mstari akazungumzia vitu kwa maoni yake binafsi yeye kama yeye.
Ndio.
Kwa nafikiri vyote ni muhimu, lakini takwimu ni muhimu zaidi.
Mechi ikiwa na odds nzuri sana, huwa unaona ni opportunity au trap?
Ikiwa na odds nzuri mechi, sasa inategemea na timu ambayo nataka
Yeah. Mechi. Unaenda BetPawa umewekewa moto, labda hapo naamini bwana, hapa ndo penyewe nafuata hii nakufa nayo.
Asema odds zenye moto mara nyingi huwa zinatoa, lakini mimi huwa sizifuati kwa sababu inakuwa sio option yangu kwa siku hiyo.
Ndio. Kwa nini?
Yaani odds zinaweza na moto, lakini kwangu mimi sio option yangu.
Ni timu gani watu wengi wanaiamini kwenye betting lakini wewe huiamini?
Juve.
Kwa nini Juve?
Juve tu ananidisappoint mara nyingi.
Bila kupepesa macho, anaweza akabadilika Juve, George Magunga.
Kweli wanaweza, lakini Juve bwana, Juve Na Brighton msimu uliopita wameni let down sana.
Wamekudisappoint na unaapa kabisa huwezi kuelekea kwenye mkeka wako.
Yeah. No, nitaanza lakini na predict bado.
Tumalizie na hili, George. Unadhani mchambuzi anaweza kuwa mzuri lakini akawa tipster mbaya? Yaani mfano wewe ni mchambuzi lakini ukija kwenye swala la mikeka ukawa tipster mbaya.
Wewe ni mchambuzi wa nini? Nategemea. Kuna mtu ambobea tu kwenye masuala ya kiuchumi.
Ndo nikasemea sasa kwenye engo ya michezo kwa sababu hapa tupo kwenye masuala ya betting.
Yes, ndio maana nasemaje, mchambuzi anaweza kuwa mzuri sana, lakini kuna specialist ya huyo mchambuzi. Ni mchambuzi wa uchumi, ni mtu wa siasa, ni mtu wa football science, ni mtu sio wa tactics.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza kuwa na uchambuzi unaofanya haurelate na kufanya predictions za betting. Lakini kuna mtu anafanya technical na tactical analysis. Huyu anaweza kana relate na mambo ya kutoa hizo tips kuhusiana na betting. Kwa sababu anaangalia mechi, nje ya kuangalia mechi anafanya deep analysis. Anajua, unajua betting bwana, odds zinatengenezwa mpaka kuzingatia kikosi gani kitaanza, mchezaji gani yupo, mchezaji gani Kwa hiyo yule inawezekana mpa advantage zaidi.
Kitaanza, hayupo. Bwana, tunashukuru sana George.
Shukrani.